I gotta catch up, I gotta catch up, guys. Ukiuliza nilikuwa wapi, yeah, I have to take care of myself. For me to take care of y'all, I gotta pour from a cup that is full. So when the moment is necessary, is when it aligns, yo, me, I'll take my time out, bro. Anyway, what did I miss? Ni mambo Sabato amequit, by the way. What did I miss? Actually, I'm on that type time. Sijui kama niite hii video hivi. What did I miss? Nasikia Sabato amechorea hizi story za ushebedu. Nasikia Sabato amechorea hizi story za ushebedu, and as soon as I played that video, I was like, is this really it? Anyway, pia mimi naelewa. I honestly do understand his point. Pia nimeona with other creators kuna content fulani ukipata unafuatilia wasee nini nini, it gets boring, bogus bogus. Anyway, it was him alieka peace, peace out, peace out, peace out. Sabato amegoma.
Leo nimevaa nguo tofauti because niko na good news.
Yo, yo, check, check it. Actually, I'm sure Sabato is trolling. Sabato will go back to doing this shit. Sabato will go back to doing this shit. Mbona ache kitu ina work? Vitu mingi haziworkingi. Actually, Sabato is just trolling. Hakuna?
Leo nimevaa nguo tofauti because niko na good news. Mi ni mtu mmoja musema ni poa siku ile una dedi watu wakukumbuke vizuri. So nimekuwa nikipata complaints mingi sana kwa wasanii na watu. Najua wanaona ni kama na
Yeah, bro, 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 I can't take him seriously. Mi siwezi take Sabato seriously given this context ati amekuwa akichora na complaints za wasanii. Since when does Sabato give a fuck? That's how I'm feeling.
Nimekuwa nikipata complaints mingi sana kwa wasanii na watu.
Yeah.
Najua wanaona ni kama nawachukia, but leo niko na good news. Sitakuwa nafanya content
Yeah. Actually, the guy who umse aliniplug his story aliniambia, yo, I have to read this comment. Umse aliniplug his story aliniambia, yo, nilimuuliza, yo, what did I miss? Boy said, yo, Dendias, Dendias, shout out to you. Nauliza, what did I miss? Dendias ananichapia, yo, Natty fires back to AJ. Sabato leaving his obvious content and more. Sabato leaving his obvious content? What the fuck? Mnafikiria Sabato ataquit his shit? Sabato is trolling, bro.
na watu. Najua wanaona ni kama na
Sabato ana troll, by the way. Sijawahi kuwa sure hivi. Sijawahi kuwa sure hivi, bra. Sijawahi kuwa sure hivi. I gotta put my music on. I need to get back to my wavelength. I need to get back to my system, to my program, okay? Since when did Sabato give a fuck? Since when does Sabato give a fuck kuhusu wasanii wamekuwa kicomplain nini nini? Ah, hapana.
Stop the cap. Stop the cap.
Hapana. Yo, Sabato actually ana troll. Nataka kuwafanyia video rahisi rahisi, i-export niwaeke sahi bado Saturday night so that I do other videos zenye sasa zitatokea during the course of Sunday and the rest of the week. Sawa, mimi si buy history ya Sabato, but msee aliniambia, yo, Sabato leaving his obvious, oh, Natty fires back at AJ, Sabato leaving his obvious content and more. Nita catch up na kila kitu.
Nimekuwa nikipata complaints mingi sana kwa wasanii na watu. Najua wanaona ni kama nawachukia, but leo niko na good news. Sitakuwa nafanya content ya mziki tena ama content ya kuongelelea watu. Nataka kudivert content yangu into other things.
Yo, check majamas. Do you buy this shit? Cheki, mna buy his story. Mna buy his story. Mna buy his story. Mimi, I'm not buying that shit. Hata kama iko at a discount, I'm not buying that stories. Sabato is trolling. But anasema is living his obvious content.
Naweza hata fanya content ya kudrive, kwenda vlogs. Najua ndapata kitu ya kufanya ya kuongea nayo kwa hii content, sitakosa because mi si mjinga, nilizaliwa, nilisoma, una get? Sina upungufu yote ya mwili. Naweza hata preach because hey, hiyo chuki ni
Hiyo chuki ni mingi. Since when does Sabato care, bro? Let's look at his analytics. Acha tu analytics zake. Are you guys convinced Sabato anadai ataquit his shit? Sa tumeingia, tumeingia, tumeingia pole pole pole. I needed to look up. Tutakam correct. I'm just telling you, Sabato, I think is trolling.
Ile muone ni kama ati sasa mimi ni mnyonge zi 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 zi.
Acha ni pull up, acha ni pull up msikie.
Sijatishiwa, sijaambiwa na feel tu shiwa na mtu. Mi sijaambiwa kitu yoyote na mtu ama ile inafaa ile muone ni kama ati sasa mimi ni mnyonge zi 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 zi. Sijatishiwa, sijaambiwa na feel tu tuchukue direction mpya. So kwa wale watu wote nilisema vitu ama niliongelea track yako na ilikuhurt na stand nayo
Hey, yo, yo, yo. Guys, guys, do you think Sabato is apologizing? Yo, Sabato anarudi kufanya his shit. Ati wale wase wote niliwaingililia nini nini. No way Sabato gives a fuck how these people feel. Yo, he's doing at the ikienda mbaya sana he's doing 300K in a month. Ikienda mbaya sana he's doing 300K in a month. On peak months Sabato can do half a million. September 2025 he did. Acha nionyeshe hapa. Labda mnafikiria na troll. Guys, do you really think Sabato will leave this shit? These are his monthly views, monthly gain views. January 2026, 300K. December 200K. But September, October through no, October through August through November, through August through October, he was doing half an M. Guys, do you think Sabato really cares? Acha ni change battery ya camera.
because najua naweza kuwa wrong about a lot of things.
But amesema yo, he's not apologetic. Kama kuna msanii aliongea kitu yoyote, bado na stand nayo. He's still standing 10 toes down.
Inafaa
He's not apologizing.
ile muone ni kama ati sasa mimi ni mnyonge zi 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 zi. Sijatishiwa, sijaambiwa na feel tu tuchukue direction mpya. So kwa wale watu wote nilisema vitu ama niliongelea track yako na ilikuhurt na stand nayo because najua naweza kuwa wrong about a lot of things, but siwezi kuwa wrong about mziki. Na kama pia nilikuhurt, usitamani nikufe sahi.
But guys, do you buy this shit?
Unanipata? Because kuna
Sabato can't quit. Ati Sabato leaves his obvious content. Yo, Sabato is trolling. He has a deep fan base. Mbona aache kusupply na kona demand? Sabato has demand. Mbona aache kusupply?
watu wanalala hivi wanatamani nikufe. Ya nini sasa? Tujua kuongea. Hiyo kuongea wacha ikae. Sawa. Usitamani nikufe sana. Unaona? Niwishie tu mambo mazuri. Mimi si mtu na kuomba pesa ama nini. Wacha kuniombea maombi mbaya mbaya. Najua. So story ni mingi, unanipata? Hiyo ndo point. Unajua sitaki kusema hiyo si point, hiyo ndio point.
Ndio point.
Yeah. Tunageuza vitu. So Monday ndo hiyo, jibambeni. Nini ingine nimesahau? Oh, watu wako wengi sana wale wananiombea.
So him having said that, na cheki video next ni aje anavaa. Yo, Sabato is trolling. Sijui kama mna take his shit serious. Sabato na troll.
Ukiona ule kara wanatembea na mipato hiyo eke,
Sabato is trolling. Ni nini hii? Ameweka cross. Yo, Sabato is trying to be controversial or something.
mdosi ampendi. Kama ameenda amechukua ile ya kitambo kaka, kabla ya shoot ya wagonjwa wameshaenda. Ai, ai, ai. Alafu unajua kuna watu wengine hata ukiangalia sawa, huyu mtu ameibiwa. Unajua kuna mtu mwingine tu unajua hii simu kabla ya inunue yani amesafa. Unaipata? Huyo mtu ukiangalia huyo mtu ameibiwa hiyo simu amepigwa nyundo. Utaona tu ni mtu ako separation. Alafu wewe tena unakuja unamuibia. Enyewe kusema ukweli, hiyo maisha ya uizi kwa wanaume ni kama umaliability kwa mademu.
Okay. Next episode he's wearing like that. Ameweka cross huko nyuma. Guys, Sabato anawachezea.
Have you ever seen those?
Sabato is trolling. Lazima akuje kila ayo Sabato is not stepping down. Anasema yo, wacha ni take break, but nitarudi, nitawakanyanga wote. 'Cause I think wasanii sasa watafikiria, ah, wacha tunaweza sasa ongelea Sabato fala. I think he's trolling.
Vitu kama hizo. Huyu jamaa alikuja Kenya na intentions za ufala na akaona Wakenya si watu wa rahisi. Ati wewe tu ni mzungu, umekuja ama wewe umetoka tu nchi ile.
But I think Sabato ako na deep fan base. Watu wata watch whatever Sabato will talk about. Yeah. On a serious note, I think people will watch what Sabato makes. Anyway, a lot more videos coming. Sawa? You dig.